Hii ni Ayo TV na millardayo.com. Mimi ni Bakari Chijumba, mwenzangu ni Edwin TZA. Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amewapa muda wa mwezi mmoja viongozi wa mikoa na halmashauri wao wamekutana na wafanyabiashara wadogo maarufu kama Wamachinga na kupanga namna bora ya usimamizi wa shughuli za biashara ikiwemo kutenga maeneo ya kufanyia biashara zao. Hatua hiyo ni utekelezaji wa maelekezo ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan aliyoyatoa jana wakati akizindua mpango wa uelimishaji na uhamasishaji wa sensa ya watu na makazi wa mwaka 2020, ambapo amewataka wakuu wa mikoa wawe makini katika zoezi la kuwapanga Wamachinga nchini na kuepuka vurugu, fujo na uonevu. Waziri Mkuu ametoa kauli hiyo leo Jumatano Septemba 15, 2021 wakati akizungumza kwa njia ya video na Waziri, Naibu Waziri, Katibu Mkuu, Naibu Katibu Mkuu Ofisi ya Rais-TAMISEMI, Waziri wa Viwanda na Biashara, Wakuu wa Mikoa, Wakuu wa Wilaya na uongozi wa Machinga.
Kila halmashauri ya wilaya, manispaa, majiji yatenge maeneo mazuri ya biashara, na mnapotenga maeneo hayo mshirikiane na wamachinga viongozi wao, ili jambo hili tulifanye kwa pamoja zaidi. Unaweza kuitumia barabara moja ukawa unaifunga kwa siku kama Jumamosi au Jumapili kwa ajili ya biashara tu. Hizo ni fursa pia kwa wajasiriamali wetu. Niliona wakati ule miaka iliyopita jiji la Dar es Salaam, jiji la Ilala, walikuwa wanaizuia barabara ya Lumumba kuanzia hapa Anautoglo kwenda mpaka mna jengo la ushirika. Palikuwa panaachwa pale, hakuna kupita magari. Siku hiyo inakuwa ni biashara tu. Hii inasaidia kuwafanya wateja, wanunuzi kujua kama leo nikitaka bidhaa mzuri naipata barabara ya Lumumba. Kwa maeneo haya mazuri kwa kufanya biashara, mtayaainisha viongozi wa halmashauri kule mlipo. Nataka niwaambie utaratibu huu wa kuweka maeneo ya masoko unawezesha pia wajasiriamali wengine kufanya shughuli za kiuchumi. Boda boda watafanya kazi ya kusafirisha watu kutoka point A mpaka point B ambako masoko yapo na kuwarudisha vile vile. Wenye taksi watapeleka watu, wenye bajaji watapeleka watu. Kwa hiyo tunatengeneza mnyororo wa watu ambao wananufaika na mipango hii. Tupeane muda wa angalau haya yanayoendelea na TAMISEMI yakamilike, lakini angalau mikoa na nyie kuanza engagement, kukutana na viongozi wa machinga na wa machinga wenyewe, lakini pia halmashauri kujipanga yale maeneo yale, kuandaa na hiyo miundombinu. Tuanze na kipindi cha awali cha mwezi mmoja kutoka leo, ili tuendelee na elimu hii, wajue watu wako kwenye wilaya yako, tunakwenda wapi, tunafanya nini, itakuwaje, nani anakwenda huku, na kila mmoja aseme pale pakikamilika nitaenda mie, mimi nitaenda upande huu, mimi nitaenda huku, na wateja nao watangaziwe kwamba sasa biashara zimehamia kwenye